Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua amewataka makamishna wa IEBC akiwemo mwenyekiti Erastus Ethekon wajiuzulu mara moja ikiwa tume hiyo itaahirisha uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ulioratibiwa kufanyika Alhamisi wiki ijayo.
Badala yake, Gachagua amemtaka Ethekon kujukumika na kuwachukulia hatua kali wanasiasa wanaohonga wapiga kura au kuchochea vurugu.
Mwanahabari wetu David Muthoka ana taarifa hii kwa ukamilifu.
Kulingana na kinara huyo wa chama cha DCP, kusitisha uchaguzi mdogo wa Ol Kalou kufuatia madai ya wapiga kura kuhongwa pamoja na ghasia za hivi karibuni ni sawa na kukifunika kidonda na tambara mbovu badala ya kukitia dawa.
Mr. Chairman, how can you threaten to cancel an election because state officials are bribing people, yet you have the law to stop them? You have not summoned any of them. You have not ordered them out of Ol Kalou. Why do you want to punish the people of Ol Kalou?
Gachagua akimtaka mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika.
Don't be a crybaby. Why are you crying about voter bribery when the culprits are known and the law is in place? What are you telling the people of Kenya?
Kulingana na Gachagua, baadhi ya viongozi wahusika kwenye uozo huo ni akiwemo naibu rais Kithure Kindiki, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, pamoja na wabunge Mwangi Kiunjuri na Faith Gitau. Wengine ni mawaziri Alice Wahome, William Kabogo, Davis Chirchir, Rebecca Miano na Aden Duale. Makatibu mbalimbali aidha walitajwa kama vile Nixon Korir, Patrick Mararu, Alex Wachira, Joseph Mbugua, Mary Muthoni, Ann Wang'ombe, Philip Mainga pamoja na mwenyekiti wa CAK Charles Karondo.
This is a very simple by-election. What is this? That you cannot organize good security around one constituency. That you cannot deal with rogue ministers and PSs in one constituency.
Vilevile, kulingana na Gachagua, serikali imekuwa ikiwahonga wapiga kura na magodoro, mitungi ya gesi, pesa taslim, mifereji, maboti, vifaranga na hata gari la moshi, huku akisema pesa zilizotolewa moja kwa moja kufikia sasa ni shilingi bilioni 1 na kuongeza kuwa bajeti nzima ya serikali kwa uchaguzi huo mdogo ni shilingi bilioni 10.
If the IEBC commissioners call off the Ol Kalou by-election, then they have lost the moral authority to purport that they have the capacity to conduct next year's general election, and they must therefore resign from office on the grounds of incapacity and incompetence.
Kwa hivyo Bwana Ethekon, if you try to cancel this by election, I can tell you, you will have cancelled yourself out of the imagination of the Kenyan people.
Haya yakijiri saa chache kabla ya IEBC kumpiga mbunge wa Kipipiri Alice Muhia faini ya shilingi milioni 1.5 kwa madai ya kuwachochea wapiga kura Ol Kalou. Kulingana na IEBC, Muhia ambaye ni mwandani wa Gachagua anapaswa kulipa faini hiyo kabla ya saa 72 kukamilika na pia kutoa msamaha kwa umma adhibiwa vikali zaidi, ikiwemo kuzuiwa kuwania kiti chochote kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwingineko, naibu inspekta mkuu wa polisi Eliud Lagat amewahakikishia amani na usalama wapiga kura wa Ol Kalou kuelekea uchaguzi huo mdogo wa Alhamisi wiki ijayo.
We live in a country that is governed by its constitution, and as the police we have a mandate to enforce those laws, and there is no room for any criminal activities. Our mandate is clearly that we deal with it.
David Muthoka, NTV.